Sikiliza mstari wa moyo kutoka kwa watoto.
Sema hivi: kazi ya haki ni amani ya mazao ya haki, na itakuwa tulivu matumaini daima.
Sana. Tunashangilia makofi.
Mimi naitwa Dada Julius Kutoka katika kitabu cha Warumi 16 mstari wa 22 nao unasema, kwani ikishapita miaka michache nitakwenda hiyo nchi ambayo sitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Sangoe. Naenda kutoa kitabu Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5, na nasema upole wenu na ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Jema Gadson. Napenda kutaja mstari wangu wa moyo unaotoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, nao nasema uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo watu wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Lili Basma, naenda kutaja mstari mmoja. Yohana ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8, naye nasema yeye asiyependa kumjua Mungu fanana na Mungu ni upendo.
Na ndugu ataenda kututajia matunda ya Roho Mtakatifu.
Furaha, amani,
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Lucky Vazi Bongo, naenda kusema mstari wa moyo ambao kinapatikana kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 12 mstari wa 14, nao nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Kwa jina naitwa Rena Frank Ng'oa, naenda kutaja mstari wangu wa moyo Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25, na nasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sidi Shida Vaeni, naenda kutaja mstari wa Mungu. Luka 14 mstari wa kwanza, nao unasema akaambia mfano ya kwamba wanapaswa kumwomba Mungu wala wasikate tamaa.